Kuna jambo fulani ambalo lazima tulijue. Hebu tufungue kwenye msomaji wangu, fungua kwenye Warumi sura ya 6. Kila mtu aende pale. Warumi sura ya 6 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 7. Nisomewe hapo kwa sauti kubwa.
Warumi sura ya 6
mstari wa 4 Hadi wa 7.
hadi wa 7. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake.
Ndiyo.
Kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu pamoja naye,
ulisulubishwa pamoja naye,
ili mwili wa dhambi ubatilike,
ili mwili wa dhambi ubatilike,
tusitumikie dhambi tena,
tusitumikie dhambi tena.
Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi.
Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Amen. Tulikufa pamoja naye, alafu tukafufuka pamoja naye. Haya ni maneno makubwa mawili. Hivi tulikufa pamoja naye wapi? Na tulifufuka pamoja naye wapi? Halo? Tulikufa pamoja naye wapi? Na tukafufuka pamoja naye wapi? Halo? Tulikufa naye wapi? Tukafufuka naye wapi? Tulikufa naye tulikokuwa hai, tukafufuka naye tulipokuwa tumekufa. Hebu kila mtu aseme hivyo. Tulikufa naye tulipokuwa hai, tukafufuka naye tulipokuwa tumekufa. Hebu turudie tena kama kwaya. Tulikufa naye tulipokuwa hai, tulikufa naye tulipokuwa hai, tulikufa naye tulipokuwa hai. Hii sentensi inatoa picha hivi kwamba tulikufa naye tulipokuwa hai, tukafufuka naye tulipokuwa tumekufa. Ina kama aina mbili kwa ndani, kwamba tulikufa naye tulipokuwa hai. Mtu mwingine anaweza akaelewa uhai wa uhai, halafu mtu mwingine anaweza akaelewa uhai wa uwepo kwenye eneo au mahali. Unanielewa? Kwamba kumbe tunaweza tukaelewa kwamba kufa kama mtu aliyekufa, lakini amekufa mahali au kwenye eneo fulani. Kufufuka kwenye mahali ambapo mtu amefufuka, lakini kwa kufufuka yeye aliyefufuka kwenye eneo alilofufukia. Kwa hiyo mimi nina maana zote mbili, kwa sababu wewe uliyekufa, ulipokufa ina maana pale umeacha kujitambua. Ulipokufa ina maana haujitambui hapo na mazingira yake. Ulipofufuka ina maana pale ulipofufuka, ina maana wewe kwa kufufuka umeweza kutambua mazingira yaliyopo, kujitambua wewe na mazingira uliyopo au mahali ulipofufukia na mazingira yake. Kwa hiyo Biblia imesisitiza kwamba tulikufa pamoja naye. Sasa lazima ujiulize, ulikufa pamoja naye wapi? Halafu maandiko yanasema tukafufuka pamoja naye. Lazima ujiulize, tulifufuka naye wapi? Sasa ili upate jibu, cha kwanza lazima uwe unajua ulipokuwa hai, ambapo panadaiwa kwamba ndo hapo umekufa. Cha pili, kama kweli umekufa ulipokuwa hai, ina maana sasa hivi ulipo hai ndo ulipokuwa umekufa. Sasa uko hai Kwenye zingira lipi? Kwenye maeneo gani? Pakoje? Je, pana utofauti na ulipokuwa hai mwanzoni, au unaimba tu wimbo ukiwa pale pale? Kwa sababu hata maandiko yanasema hata imekuwa mtu akishakuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kwanza yamepita. Je, yamepita hayo ya kwanza ili kuonyesha uko kwenye mapya? Halo. Kwa hiyo Yesu alikufa na sisi wapi? Tulipokuwa hai. Tulikuwa hai wapi? Mautini, baada ya anguko la Adamu. Halo. Halo. Mautini baada ya anguko la nani? La Adamu. Sasa tukafufuka wapi? Tukafufuka uzimani baada ya kifo cha Yesu msalabani. Kwa hiyo lile tangazo la kifo cha Yesu msalabani ni tangazo la amekufa kwenye maisha haya. Kitu huo mstari tuliosoma wa Warumi sura ya 6 kuanzia mstari wa 4, ukianza kuanzia mstari wa 2 karibia mpaka wa 11 ndio kinachozungumzwa hapo kwamba tuliunganika naye kwenye maisha haya, alafu tukaunganika naye kwenye kifo, alafu tukaunganika naye alipofufuka. Kwa hiyo tuliunganika naye kwenye maisha haya, alafu baadaye tumeunganika naye katika upya wa uzima huo mwingine. Sasa lazima tujue mwanadamu alipoumbwa kama mfano wa Mungu, alikuwa mfano wa Mungu asiye na dosari ya aina yoyote, bila utofauti na Mungu, katika mfano wa copy and paste. Kwa hiyo kama Mungu alikuwa hana dhambi, mwanadamu alikuwa hana dhambi. Kama Mungu alikuwa hai, Mungu na mwanadamu alikuwa hai. Kama Mungu alikuwa hasikii hasira, basi na mwanadamu alikuwa hivyo. Kama Mungu alikuwa haugui, basi na mwanadamu alikuwa haugui. Kama Mungu alikuwa hafi, basi na mwanadamu alikuwa hafi. Kama Mungu alikuwa hasemi uongo, basi na mwanadamu alikuwa hasemi uongo. Kwa hiyo alikuwa mfano, lakini kuwa na kitu kinachoitwa utashi, will. Alikuwa na uwezo wa kufanya uchaguzi na akawa kitu kingine. Ni mfano, hajawa kwenye uhalisia wa hivyo vyote ambavyo Mungu alikuwa, lakini kabla ya kufanya uchaguzi alikuwa kwenye hivyo vyote kimfano. Kwa hiyo alikuwa amewaka kwenye wazo la mfano wa alivyo Mungu, na alikuwa amezima kwenye wazo la mfano wa asivyo Mungu. Kwa hiyo ina maana alikuwa hai kwenye wazo la alivyo Mungu kwa mfano, na alikuwa amekufa kwenye wazo la Mungu asivyo kwa mfano. Sasa maandiko yananiambia hivi ya kwamba huyu mtu alikufa kwa kupitia Adamu. Ina maana maandiko yanasema kitendo cha kula yale matunda, kuamini, akafumbuliwa macho. Kwa hiyo ina maana akafumbuliwa mahali alipokuwa amefumba. Ina maana akafumba mahali alipokuwa amefumbua. Mnanielewa ninachosema? Anguko ina maana Adamu alifumba macho kwenye wazo la alivyo Mungu kwa mfano, ambako ndo alikuwa anaona, na alizinduka au aliamka kutoka kwenye usingizi baada ya kuumbwa. Aliamka katika hali hiyo na kuanza kukua kwenye hiyo hali. Ilikuwa ni mfano wa Mungu alivyo. Kwa hiyo aliamka. Ndio maana maandiko yanasema mtu akawa nafsi hai, maanake mtu akawaka kwenye mfano wa Mungu alivyo, akawaka. Alikuwa mfano, kwa hiyo akawaka, akafungua macho kwenye wazo la Mungu alivyo kwa mfano, akaelewa, akamiliki ile atawale kila kitu, ikatokea kwake, akaishi kama mmiliki na mtawala kamili wa vitu vyote vilikuwa chini ya miguu yake. Na kuthibitisha hilo, alivipa majina, akasema hichi kiitwe hivi. Alizipa miti majina na miti hizo zinaitwa leo hivyo. Aliyapa majani majina na leo majani yanaitwa hivyo. Alizipa samaki majina na leo zinaitwa hivyo. Alizipa ndege majina na leo zinaitwa hivyo. Aliyapa majina mazingira, milima, miamba na kila kitu kwa mfano.
Alikuwa amewaka hivi. Tunaambiwa kuna taarifa aliletewa, hiyo taarifa ambayo ikamfanya aamini awake tofauti. Maandiko yanasema akafumbuliwa macho. Kitendo cha kusema akafumbuliwa macho, ina maana kuna mahali alifumba macho. Oh, haleluya! Kama alifumbuliwa macho, ina maana kuna mahali alifumba macho. Kumbuka wameishi kwa kipindi chote, alikuwa hajawahi kuona yuko uchi, alikuwa hajawahi kumkimbia Mungu, alikuwa hajawahi kujiona mduni, alikuwa hajawahi kujiona mpungufu, alikuwa hajawahi kujiona chochote kile. Alijiona mfano kamili, kiwazo, bila tofauti na Mungu. Hapa alipofungua kinyume, tunamwona anamkimbia Mungu. Hapa alipofungua kinyume, tunaona ana aibu. Hapa alipofungua tunaona anakufa. Hapa alipofungua tunaona ana magonjwa. Hapa alipofungua tunaona anakushindwa. Hapa alipofungua tunaona ana wasiwasi na mashaka, hofu, na anasema anaona giza na uharibifu. Kwa hiyo kumbe kitendo cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6, wakafumbuliwa macho wote wawili. Ina maana kwa lugha nyingine opposite yake, wakafumba macho kwa alivyo Mungu, kwa kufumbua macho kwa asivyo Mungu. Halo? Na hiyo ndiyo inayoitwa dhambi. Ina maana tulipofumbua macho kwenye asivyo Mungu, tulifumba macho kwenye alivyo Mungu. Ndiyo maana Mungu sio Mungu wa wafu. Wale ambao mawazo yao bado yataokoka, Mungu anasema wamelala. Oh, haleluya. Kwa hiyo tumelala kwa Mungu ila tumeamka huku. Halo? Tulipoamka huku tulikuta Mungu hajatengeneza structure, kwa sababu kwenye wazo la Mungu asivyo hakuna chochote. Kwa hiyo ndo tukaanza kutengeneza vitu wenyewe kwa mikono yetu. Oh, haleluya. Na watu leo ndo wanasema ndio kitu pekee, kazi za mikono yako. Hamna. Hamna. Sema kazi za anguko lako. Hebu sema kazi ya anguko langu. Kwa sababu kwa jasho utakula baada ya kuanguka. Hakuna agizo kabla ya kuanguka. Amen. Halo. Na Yesu alipomuuliza ni kazi gani ambazo tunatakiwa kuzifanya kwenye Yohana sura ya 6 mstari wa 28 na 29, Yesu alisema muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Nakuja hapo. Hiyo ndio kazi. Unaona hiyo ndio kazi. Muamini yeye aliyetumwa na yeye, kama unafikiri rahisi. Yeye anasema dhambi hazipo. Amini dhambi hazipo kama unafikiri rahisi. Yeye anasema hakuna magonjwa. Kwa kupigwa kwake watu wote wamepona. Kama unafikiri rahisi, amini hivyo tuone. Yeye anasema hivi, amezivunja kazi za Ibilisi. Amini kama unafikiri ni rahisi kwamba kazi za Ibilisi zimevunjika kabisa. Amini hivyo, fikiri kama ni rahisi. Hiyo ndio kazi. Sasa wewe umeshajipa na ya matofali. Hey, hey. La, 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 la. Na ya kuponda mawe. Aje, je, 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 je. Halo. Mwambie kazi unayo. Mwambie kazi unayo. Mwambie kazi unayo. Mwambie hiyo ndio kazi, achana na hizo zingine. Mwambie hizo zingine kazi ni njaa yako tu. Na hiyo njaa yako inakuendesha kwa sababu umeanguka. Halo. Sasa. Sasa. Hebu sema sasa. Tunaposema tulikufa pamoja naye tukafufuka pamoja naye, ina maana inazungumza tulikufa naye kwenye hizo kazi za kuponda mawe. Halo? Mwambie tulikufa naye kwenye hizo kazi za njaa njaa. Mwambie tumekufa naye kwenye matatizo, magonjwa na makazi ya shetani. Mwambie tulikufa naye. Unajua ni nini? Yesu si tulipofumba macho kule tukafumbua macho huku, tulipokufa kule tukawa hai huku. Ina maana ndio maana yeye anasema mimi sio ulimwengu huu. Ina maana tukawa hai kwenye ulimwengu huu. Kwa sababu subiri nikwambie, tawi likisha katika kwenye mti bado bichi, lakini kitendo cha lenyewe kuwa bichi Hakulifanyi liwe hai, liko hai kwa muda, wakati yale maji yanaendelea kukaukia ndani, muda tu litakauka kabisa, lioze, liishe. Sasa wakati tumefumba macho kule kwenye alivyo Mungu, tukafungua macho kwenye asivyo Mungu, ina maana huku sasa kwenye asivyo Mungu ndio tukawa hai, ule uhai wa muda ambapo mtu anaendelea kukaguka. Hii ni kwa ajili yangu, sijali unasikia usikii, unaelewa uelewi. Hii ni kwa ajili yangu. Sema hii ni kwa ajili ya Godwin. Sema kwa ajili, hii ni kwa ajili ya Godwin kabisa. Mwambie kama unataka fumba masikio usisikie kabisa. Mwambie hii ni kwa ajili ya Godwin. Kwa hiyo tulipofumba macho kule, ina maana tukawa tumefumbua macho huku. Kwa lugha rahisi tukawa tumekufa kwa Mungu, halafu tukawa hai huku kwenye asivyo Mungu. Lakini bado hatujafika hatua tuoze, kwa sababu tukioza ndio huu mwili kuharibika, unapotea, unaozea kwenye mchanga, na nafsi ndio hivyo imepotea mazima, kama ambavyo tumekuwa tukisoma kwenye mistari mingi ambazo mnazijua, sitaki kurudia hapa. Okay? Kwa hiyo huu muda ambao bado sijafikia hali ya kuoza, ndio niko huku na niko hai, nasikia, naelewa, lakini kwa mtazamo wa kuanguka. Hicho ndicho kinachozungumzwa kwamba Yesu sio ulimwengu huu. Kwa hiyo maana yake hii dunia ikawa katika mfumo ambao mwanadamu akawa ndiyo mwanzilishi wa ili ale, akawa ndiyo mwanzilishi wa ili aishi, akaanza kuishi kwa jitihada na nguvu zake, kwa sababu ametoka kwenye kule kuwa tegemeo kwa Mungu. Sasa anayejitegemea ni kama kijana ambaye alikuwa anakula kila kitu kwa baba. Hapa ametoka ameenda kupanga, kodi ya nyumba inamuhusu, mkate na kila kitu. Hapa ndicho kwa Adamu kilitokea. Kwa hiyo alivyoamua kujitegemea, akaja kwenye wazo la Mungu asivyo, kwa kufungua macho au kwa kuwa hai kwenye asivyo Mungu, ina maana kila kitu sasa ikawa ni juu ya msuli wake. Hebu sema ikawa juu ya msuli wake. Sema ikawa juu ya msuli wake. Mwambie bado unatumia msuli eti. Mwambie unatumia msuli au unatumia imani kuishi. Maana hakuna mahali pameandikwa yote yanawezekana kwa nguvu zako, ila imeandikwa tu yote yanawezekana kwa nini? Mwambie unatumia nini mwenzako? Msuli eti. Mwambie kaza, hiyo sio mchezo. Mwambie hiyo sio mchezo. Mwambie hiyo sio mchezo. Sasa wakati huyu mtu sasa kajitambua hapa, ndio maandiko yanasema Mungu akamtuma mwanaye wakati hajaoza apotee. Kwa hiyo akaja akamtuma ulimwenguni kwenye huo mfumo ili kila amwaminie asipotee. Kwa hiyo akaja, nakumbuka alikuja, alivyokuja, unajua alikuja Yesu. Alipokuja hapa aliishi hapa akiwa amevaa mwili kama huu wa kwangu. Unajua hiyo? Unajua alikaa, alipiga story, aliongea na watu. Unajua aliwaambia kabisa kwamba wakina Yohana wanasema sisi tulimuona, alikuwa ni neno, mikono yetu tulipapasa, alikuwa ni neno, kifuani mwake tulilala, alikuwa ni neno kabisa la uzima, alikuwa ni yeye kabisa, alikuwa mtu kama hivi tulivyo sisi, aliishi hapa hapa kwenye nchi fulani inaitwa Yerusalemu, Israeli. Aliishi kabisa. Yule alikuwa ametumwa kuja kudili na huku tulipoangukia. Halo, kwamba kule tumefumba macho, kwa sababu ndio maana tunaona huku, kwamba kule tumelala, ndio maana tuko hai huku, ndio maana tumefumbua macho huku, kwamba kule tumekufa, ndio maana tuko hai huku. Kwa hiyo mimi sio wa ulimwengu huu ambao nyinyi mko hai, ila nimetumwa. Halo, nimetumwa ili nije nifanyeje? Nije nikwambie kuna mahali ambapo wewe kule ndo unakubalika, wewe kule una mamlaka, wewe kule unapendwa, wewe kule ni Mungu ambaye Mungu aliyeumba kila kitu, wewe ni mwanaye kabisa. Halafu wewe ni chokola hapa, halafu wewe ni ombaomba hapa, halafu wewe hapa ni mgonjwa, halafu hapa wewe unasema maskini, halafu hapa wewe una chuki, halafu hapa unasema umeshindwa. Nakwambia hakuna kitu kama hicho. Umejitambua tofauti na ukweli wa ulivyo. Sasa nimekuja kukupa mbinu kwamba tuondoke hapa, kwamba mimi nimekuja, nakuja nimevaa mwili, naishi pamoja na nyinyi, mnaniona, tunapiga stori, nawaeleza hizi habari, lakini nawaambia ukweli, mimi ninakufa huko. Halo?
Ninakufa huku. Sasa nikifa huku na wapeni ujanja, nitafufuka huko. Halo? Hapa ukifa haufufuki. Mnanielewa ninachozungumza? Kwamba hapa ukifa wagenda. Hapa ukifa mwili wako umeisha kwenye mchanga, halafu nafsi yako imepotea. Ndio maandiko yanavyosema. Sasa akasema nimekuja kukupa nafasi ya pili. Si ile Adamu ndo alikufanya wewe ujitambue huku, si? Sasa nimekuja mimi. Halo? Nataka tufe wote huku, halafu ufufuke kule mbinguni. Ufumbe macho huku. Ufufuke, ufumbue macho kule. Jamani nyie, hivi mnanielewa ninachozungumza? Unajua ndio maana safina ambayo ilikuwa mfano wa Yesu, lile safina halikuwa na madirisha. Lilikuwa dirisha moja tu juu. Kwa nini? Wale waliookolewa mle ndani, Mungu anacholinda sio madhara ya mwili. Mungu anacholinda ni madhara yako ya fikra. Yaani wewe ukidhurika kifikra, haijalishi uwe na mwili wa chuma au wa plastiki wa nini, wewe utaharibika. Yaani nakueleza hivi, hata chuma kinaliwa na kutu kinaisha. Kwa hakuna chochote kinachobakia. Hata jigundue una nguvu kama za nini. Yaani hamna. Yaani athari zako kwenye fikra. Kwa hiyo Mungu alimwambia afanye ile safina likaa halina dirisha. Unajua kwa sababu gani? Watu wengi tunaambiwa walikufa. Kwa nini unafikiri Mungu hakutaka wale walio ndani ya safina waone zile maiti zinazoelea nje? Kwa sababu wangeharibika mle mle ndani ya safina. Wokovu ni pale tunapoachana kuona mambo ya ulimwengu. Sasa hapa pagumu. Sijui, ngoja hapa sitaweza, sijakushawishi bado kuingiza hapo. Ngoja nitafute njia nyingine, labda nije mara ya pili, hata mara ya tatu hivi labda. Paulo anasema msiangalie vinavyoonekana huku kwenye ulimwengu ni vya muda. Mnanielewa? Jamani, ni vya muda, ni vya muda. Nana nataka kusikia hiyo. Wewe nguvu zangu zote nimeweka hapa. Alafu siku hizi tuna visingizio. Yaani hata vitu tunavyovitafuta kwa nguvu. Ukimuuliza mtu mbona natafuta hivyo vitu vingi kwa nguvu hiyo? Anasema bwana niache hata urithi kwa watoto wangu. Yaani hata ikionekana wewe maybe hauvihitaji sana, lakini unajua watoto, wewe watoto, kila mtu hapa anakuja duniani na mpango wake. Acha hizo story. Umeona? Halo? Kila mtu anakuja na mpango wake hapa. Na hatuji hapa ili tupate hizo. Kwa hiyo hicho ni kisingizio. Sasa Yesu alikuwa hapa kabisa akatueleza hizo story. Alafu sasa story inapokuja inakolea, anaitwa Bwana. Haya, anakuja na eneo lingine la Bwana. Hilo lingine nimekuja nalo. Haya, anakuja na hii ya Bwana sasa. Akaja kama Bwana. Akasema nimekuja mimi nikuoe, nikutoe duniani, nikutoe kwenu. Oh, haleluya. Si huku ndo kulikuwa kwenu? Si huku ndo kuna urithi wenu? Si huku ndo kuna baba zenu? Huku ndo kuna mama zetu? Sasa amekuja, anakuja kutuoa. Na ili atuoe sharti tu, maana mwanaume atamwacha babake na mamake, ataambatana na mkewe. Mkewe ni automatic anatakiwa kuondoka. Baba ndo alimwacha mwana, alimwacha baba akashuka hapa akaja huku. Mimi sio ulimwengu huu, lakini alikuja kwa ajili ya ulimwengu huu ili nifanyeje? Nikuoe wewe, alafu sio tubakie huku. No, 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 no. Tunaenda kwenye jamii yangu, tunaenda kwa watu wangu, tunaenda kwenye dunia yetu, kwenye ulimwengu wetu. Oh, haleluya! Mwambie ni mke wa Kristo ameshakuoa. Na kwenu walifanyia nini? Walifanyia nini? Sisi wanawake wao mnawaza nini? Hivi wa kwenu hilo tu halitoshi kwa jibu linalotosha kwamba wamekufanyia send off usio wa kwao. Au nyinyi wama mnaelewaje? Wamesha kusend off. Yaani kule wameku off. Halo? Kwa hiyo ili wewe uolewe na Kristo, huku kwenu kunatakiwa uku off. Come on.
Paofu duniani ili uwe oni mbinguni. Unanielewa? Wewe umeolewa, nenda na mumeo. Rebeka aliulizwa, je, unaweza kwenda na mtu huyu? Akasema ndiyo, hata wanapokwenda hajui. Huko ndiko kufanyaje? Halo? Wewe unaambia umeolewa, unaenda Kristo. Wewe bado unapenda mavogi hapa, bado unapenda majumba hapa, yaani unaona ya hapa yana mali, yaani vitu vya kwenu bado vina thamani. Ina maana umevidharau vile kule. Ukweli mimi nakwambia hujavijua. Kule sio ndege, hizi ndege unazopanda wewe zinaanguka na kuanguka. Kule unatembea mwenyewe kwenye upepo, tena kwa spidi ndege, yani hata sijui mara mbili, hata hawezi kulinganisha. Halo? Gari linalo cost na mafuta kule uhitaji. Nguo zinazohitaji kufuliwa, mwili unaochafuka huu unahitaji kuoga, kule hamna hiyo. Huko hivyo milele jamani, kuna maisha ya juu zaidi. Umepambwa mapambo ya milele, uhitaji kujipamba tena huko. Hakuna hitaji lolote unalohitaji kutoka nje yako lije ndani, umetoshelezwa ndani yako. Ndio maana Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 5 inasema tunao utoshelevu. Bwana ndiye aliyetutosheleza sisi. Okay.